Sehemu ya pili tumeishia pale ambapo mimi na Dani tumefika nje ya mlango wa Faridi mpenzi wangu, tukisikia sauti za milio ya mahaba ikitokea ndani. Sasa tuendelee na sehemu ya tatu. Hapa duniani jamani, kuna wanawake ni wezi sana. Yaani huyu dada aliyekuwa anagumia humu ndani, maneno yake aliyokuwa akiyasema ni wazi alionekana anamuibia Faridi mpenzi wangu. Sasa sijui hiki ndicho kilichomvutia Farid. Yaani wanaume kweli wajinga. Sasa ilishindikana vipi kwa yeye kuhisi kuwa anaibiwa? Ah, sawa bwana. Tuachaneni na habari hizo, naomba tuangalie kilichonileta hapa. Dani akaninong'oneza sikioni akinitaka nigonge mlango, kisha akifungua tu yeye anavamia na kuingia. Alisema hivi kwa kuhisi kuwa Faridi akituona huenda akawahi kufunga mlango halafu asifungue tena. Niliona wazo lake sio baya, nikafanya kama alivyonielekeza. Niligonga ule mlango mara tatu mfululizo. Nadhani walio ndani walisikia, maana zile sauti za mahaba ghafla zikaacha kusikika. Sasa ndani kukawa kimya. Nikagonga tena. Nikasikia Farid akiuliza kwa sauti.
Ni nani?
Swali hili likafanya akili yangu iwaze sana cha kufanya. Na kabla sijapata jibu sahihi, bila kutegemea nikasikia mtu akijibu kwa nguvu.
Fungua, mimi mlinzi wa eneo hili.
Sauti hii ilitokea upande aliokuwa amesimama Dani. Nikatamani kucheka lakini nikajikaza. Sasa taa za ndani kwa Farid zikawashwa na nikasikia hatua za mtu akija mlangoni. Mapigo ya moyo wangu sasa yakawa yanaenda kwa kasi ya ajabu. Mimi nikajibanza pembeni ili kumpisha Dani afanye uvamizi wake vizuri kama alivyopanga. Farid akiwa hana hili wala lile akafungua mlango wake, na dakika hiyo hiyo hakutegemea kabisa kilichotokea. Alijikuta anasukumwa yeye na mlango wake, na mimi bila kuchelewa nikatumia nafasi hiyo nikaingia ndani. Hapa ndani tulipoingia hakukuwa na maajabu yoyote kwa sababu palikuwa ni sebuleni. Farid alikuwa na chumba na sebule. Na kwa vile mlango wa kuingia chumbani ulikuwa jirani na mlango wa kutokea nje, basi ikawa rahisi kwa mimi na Dani kuzama mpaka ndani. Huku sasa ndipo nilipokutana na surprise yangu. Da, sikuamini kabisa macho yangu. Sofia! Nilijikuta natamka maneno haya kwa hamaki na mshangao mkubwa. Sofia ni rafiki yangu, lakini zaidi ukaribu wetu ulisababishwa na yeye na mimi kutoka na hawa marafiki wawili, Farid na Dani. Sofia alikuwa ni mpenzi wa Dani, na afadhali mimi na Farid hatukuwahi kuvishana pete na kutambulishana nyumbani, lakini hawa wenzetu hatua hizo zote walipita. Na hata muda huu namkuta Sofia chumbani kwa Farid, kidoleni kwake alikuwa na pete yake ya uchumba. Da, mapenzi kweli ni kitendawili kilichowashinda kutegua hata wenye akili. Sofia alikimbilia shuka ili ajifunike, maana alikuwa yupo mtupu, amejiachia kitandani akiamini yupo salama. Hakutegemea kabisa hiki kinachotokea. Mimi kabla hata sijafanya lolote, akili yangu iliniambia niwahi kuifata simu ya Farid. Niliichukua na kuificha. Muda huo Dani alikuwa anatoa maneno makali ya matusi kwa Farid. Dani alionekana ameshikwa na jazba zaidi. Sasa nilielewa kuwa hata yeye alikuwa hana uhakika kama ni kweli anayeenda kumfumania ni mpenzi wake. Sasa alithibitisha. Mimi sikujali, niliwaacha wazozane na hata ikibidi wapigane, wauane, lakini kwanza nihakikishe naharibu vyanzo vyote ambavyo niliamini Farid amevitumia kuhifadhi picha zangu za utupu. Niliifuata laptop yake na desktop vyote nikahakikisha natoa kile kifaa cha kuhifadhi vitu. Nilifanya mambo haya kwa umakini mkubwa na akili pia. Nilipohakikisha kila kitu sasa kipo kwenye mkoba wangu, sasa ndipo akili yangu ikahamia kwa hawa wanaozozana. Mungu wangu! Dani na Faridi walikuwa wameshikana, wameegemezana kwenye ukuta wakipigana. Nilishindwa kuamua cha kufanya, nikamgeukia Sofia ambaye naye alikuwa kama amepigwa na butwaa, haelewi cha kufanya. Sofia, wewe ni wa kufanya uchafu huu na Farid? Nilimuuliza Sofia, lakini ajabu, badala ya kunijibu mimi nikamsikia akisema.
No Dani, usifanye hivyo Dani.
Sauti hii ya Sofia ikanifanya nigeuke kutazama kinachoendelea kwa hawa mafahari wawili. Mungu wangu, vita ilishafika pabaya. Dani alimpiga na chupa ya kichwa Farid, na sasa Farid alikuwa chini ya mezima na damu nyingi zikimtoka kichwani alipopigwa, lakini pia puani na mdomoni.
Sikuamini hiki ninachokiona. Farid alirusha miguu huku na kule kama anakata roho. Kisha muda mfupi baadaye akawa kimya.
Mungu wangu Dani, umeua!
Kelele malaya wewe.
Nilimsikia akisema Dani, na muda huo akamkaribia Sofia akamzaba ngumi tatu mfululizo za uso, na bila kutarajia Sofia akasikia akisema,
Mungu wangu nakufa.
na yeye akaanguka kitandani akawa kimya. Woga, wasiwasi na kihoro vikanivamia kwa pamoja.
Ziko wapi simu zao?
Aliuliza Dani. Nimezitafuta sijaziona. Dani akaangaza huku na kule, akaenda kuichukua simu ya Sophie kisha akaniambia.
Mimi najua umeichukua simu ya Faridi na sijui kwa nini unataka kunionyesha kwa hujaichukua. Fresh, tuondoke.
Alisema hivi Dani. Nikabaki kimya, nikimshuhudia akitoka na mimi nikamfuata. Tukarudi zetu kwenye gari la Dani, na kisha Dani akawasha gari ili tuondoke. Kabla hata tairi hazijaanza kuzunguka, ghafla tukashtuka mbele yetu kuna taa za gari zinatumulika. Mapigo ya moyo wangu yakapiga pa! Ni nani hawa? Mungu wangu, tumekwisha sisi. Hata Dani mwenyewe alionekana kushtuka na kuchanganyikiwa sana. Ni nini kitajiri hapa? Usikose kufuatilia kisa hiki siku ya Jumatano. Pia usisahau mwezi wa 7 tarehe 1 kwenye group letu la WhatsApp kuna hadithi ya kusisimua inaitwa Mungu Mama Yangu. Ada ya kujiunga na grupu hili la simulizi ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Jiunge sasa kwa kulipia 5,000 ukapate simulizi hizi kwa sauti na maandishi. Tuma ujumbe wako wa WhatsApp kwenye namba 0655651545 ili kupata maelekezo zaidi ya namna ya kujiunga. Karibu sana. Mimi naitwa Gift Spesho. Bye bye.